Mambo vipi?
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Naona unafurahia.
Sifurahi kiasi, kwa ndani nafurahia lakini kwa nje nahuzunika.
Unahuzunika vipi yani Yanga kupoteza?
Nahuzunika kwa sababu inafuzu Simba peke yake kwenda robo finali. Nilitegemea Yanga na Simba sote twende. So Yanga na Simba tu. Nilitegemea karibia wote ambao walishiriki katika mashindano haya tungesonga mbele kwa sababu at the end of the day ni ligi yetu ambayo tunaitambulisha kwenye kimataifa na nje ya nchi. Kwa hiyo Yanga kupoteza kwangu mimi imenihuzunisha kwa sababu cha kwanza nilitegemea nione soka safi hapa ndani, lakini Mwarabu alikuwa anajua nini amekuja kukifanya, na siku kwa siku Mwarabu uwanja wa ugenini anakuja kuondoka na ushindi wa kusonga mbele kwenda kwenye robo finali.
Kwa namna ambavyo umeangalia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, nini ambacho kimewakosi labda Yanga leo?
Yanga walikuwa wanatakiwa watumie dakika 45 za mwanzo kabisa. Dakika 45 zilikuwa za Yanga pure kwa sababu walikuwa wanatafuta chance nyingi sana. Mwarabu alichokuja kukifanya hapa Taifa ni kutafuta draw na amekifanikiwa. Ni kwamba alimwachia Yanga acheze kwa muda mwingi sana. Yeye alichokuwa anakifanya ni kufanya defense yake icheze kwa nidhamu, na Mwarabu alikuwa anacheza kwa nidhamu nzuri zaidi. Kwa hiyo siku kwa siku Yanga ameshindwa ku unlock zile opportunity ambazo alikuwa anazipata, kwamba kwenye penetration anamwacha peke yake striker mmoja, lakini kuna wengi wakina walikuwa wanatakiwa wamzunguke striker waweze kusababisha wapate magoli. At the end of the day Mwarabu ameweza kufanikiwa kutoka na ushindi wa draw, lakini kipindi cha kwanza Yanga ndio alikuwa anatakiwa apate ushindi ili kusudi kipindi cha pili kije kwa ajili ya kuzuia au kufanya mambo mengine.
Wengi wanazungumzia first half ambayo ameanza nayo mwalimu leo, wanasema kwa wengine kwamba Musonda hakutakiwa kuanza na tumeona hakuperform vizuri zaidi. Pacome alikuwepo, kwa nini asingeanza Pacome? Wewe umeliona hilo pia?
Hapana, unajua kwenye kushabiki unaweza ukasema hivyo kwa sababu Musonda alifanya makosa. Lakini mwanzoni mwalimu ndo anajua kikosi chake. Mwalimu ndo alikuwa nao katika mazoezi, mwalimu ndo alikuwa anajua nani yuko vizuri kwa fiti kwa ajili ya kuanza na nani alikuwa nani wa kuanzia benchi. Silaumu sana, ni makosa mengi alifanya Musonda, hata Boka alifanya makosa ya kutosha, hata Pacome yaliingia, bado kuna mipira ambayo baadhi alikuwa anapokonywa, lakini siku ya siku ni nini ambacho anatakiwa kufanya mwalimu? Ni makosa gani ambayo aliyaona na kumtoa Musonda na kumuingiza mwingine? Issue sio kwamba Musonda kikosi cha kwanza kilikosea. Issue inakuja wale walioingia kwenye sabu walitoka na maelekezo gani kwa mwalimu kwa ajili ya kuja kufanya yale makosa ambayo alifanywa na Musonda na kusababisha Yanga wapate ushindi. Kwa hiyo siku ya siku tulitegemea Musonda angefanya vizuri. Leo Musonda angefanya vizuri, hakuna shabiki yote angesema kwamba mwalimu alikosea kikosi. Ni kwa sababu tu Musonda alikosea, ndio siku zote mashabiki tulivyo, tunaangusha jumba bovu kwa mtu fulani. Lakini siku ya siku ni kwamba mwalimu alijua kikosi gani cha kwanza, na hata kikosi kinatoka kila mtu alifurahia. Alijua hiki kikosi ni kizuri, ni cha ushindi, kwa sababu nia na madhumuni tulikuwa kwa Yanga kushambulia ili wapate ushindi, lakini kama nilivyokuambia MC Alger alikuja kwa ajili ya kutafuta draw na hicho ndio kitu alichowin, lakini siku ya siku walishindwa kutumia zile chances zao Yanga kama Yanga. Mwalimu alijaribu kufanya substitution, wameingia kipindi cha pili, lakini siku ya siku wameshindwa kuzipata. Kwa hiyo sio kikosi cha kwanza, hata cha pili kilichoingia, kwa nini walikosa kupata ushindi? Kwa hiyo issue sio kikosi cha kwanza kilichoanza, hata cha pili kilichoingia, wakina Chama, Pacome, nini walichokifanya kwa ajili ya kufanya kwamba waweze kupata ushindi na kusonga mbele.
Ukiangalia nyuso za wanayanga wengi wametoka kama vile hawana furaha, lakini kama vile wameridhika hivi. Yaani kuna vitu viwili naviona mimi kwa upande wangu. Wewe unawatazama vipi?
Okay, labda ni kwa sababu hawajafungwa. Unajua kuna ukitoa draw hujasonga mbele, unaweza kaika na kuumiza, lakini sio, unajua kuna kuumia kwa kufungwa. Kama uko uwanja nyumbani umefungwa na ile uwanja nyumbani umetoka draw, hamna aliyeshinda, lakini haujasonga mbele. Kwa hiyo ni makosa. Unajua makosa kingine watu wanaangalia mechi hii, lakini mechi zilizopita tulifanya kitu gani? Inawezekana Yanga wangeshinda mechi zilizopita, leo hii wangekuja kutafuta draw au hata chochote kingetokea, lakini hata wangefungwa inawezekana wangesonga mbele. Lakini kwa hiyo makosa sio kwa mechi hii, makosa yalikuwa katika mechi zilizopita. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ya kusababisha kwamba je, tutarekebishaje makosa ya awali ili kusudi tuweze kusonga mbele. Lakini siku ya siku Waarabu nao na timu, MC Alger nao wana mwalimu, alijua Yanga wanajulikana kimataifa na alijua mapungufu ya Yanga, madhaifu ya Yanga, uzuri wa Yanga. Siku kwa siku aliyatumia hayo, akaja hapa na siku kwa siku tumeona matokeo yalivyokuwa, yametoka draw.
Shukrani sana.
Asante sana.